Vision TV, bridging ideas to reality.
Jina langu naitwa Steven Bondo, ni kaimu mkurugenzi wa mafunzo na usimamizi wa mikoa. Moja ya sekta ambazo SIDO inazisukuma ni sekta ya asali, na sisi tuna mkakati wa namna wa kutoa huduma zetu. Tunaita mkakati wa wilaya moja bidhaa moja, na ukiangalia katika zile wilaya na bidhaa ambazo zimedominate, ya kwanza ni asali, na wilaya nyingi sana ambazo zinazalisha asali. Kwa hiyo SIDO ina focus kutoa huduma zake kwa maana za teknolojia, mafunzo, masoko na huduma za fedha kwenye sekta ya asali. Lakini changamoto tunayoipata ni kwamba sisi SIDO hatuwezi kutatua matatizo yote yaliyopo kwenye ile sekta ya asali. Kwa hiyo tunaona kuna umuhimu sasa wa kuwaingiza wadau wengine ili waweze kushirikiana nasi tuweze kuondoa zile changamoto. Kwa hiyo ndio maana hii siku ya leo hapa tunashirikiana sasa na wadau mbalimbali. Kuna taasisi za serikali, kuna wizara mbalimbali, kuna taasisi za serikali, kuna sekta binafsi, wafugaji wa nyuki, wanao process asali, wasafirishaji, wanaosindika asali na watu kama hao, ili kwa pamoja tuweze kujadiliana changamoto zilizopo kwenye hii sekta na hatimaye kuwa na majawabu ya pamoja tuweze kusukuma sasa katika kuondoa hizo changamoto. Kwa hiyo SIDO kama shirika kwa wenyewe haiwezekani kusukuma matatizo yote, sababu kuna mambo ya kisera huko. Sasa mambo ya kisera ni wizara ambazo husika zinatakiwa zitekeleze. Basi ndio maana tuko hapa leo kuweza kujadili changamoto tuende kwa pamoja.
Kifupi tunaita API Support. Shughuli yetu kubwa ni kuchochea uzalishaji wa mazao ya nyuki ya aina mbalimbali. Tunajua mazao ya nyuki kuna asali, kuna nta, lakini kuna ambayo hayajazoeleka. Kwa hiyo tunachochea uzalishaji wa mazao mbalimbali. Lakini hayo mazao yakishazalishwa, tunasaidia kuunganisha wafugaji, wachakataji na masoko. Lakini lazima wapeleke bidhaa bora. Kwa hiyo shirika letu pia linasaidia katika kuwezesha upatikanaji wa bidhaa bora na viwango vyote vinavyohitajika. Lakini pia tunahitaji kuwatetea wadau. Tunajua kwamba kuna sera, sheria, kanuni ambazo pengine hazina mazingira rafiki kwa ajili ya hawa wafugaji wetu, wachakataji na nini. Kwa tunajihusisha pia katika kuwasaidia kutetea ili kuwe na sheria bora, sera bora za kuweza kuweka mazingira mazuri ya uzalishaji. Langu naitwa Dansan Nehemia Kabialo, natokea shirika la kusaidia maendeleo ya ufugaji nyuki nchini au API Support.
Ni kuwakutanisha wadau mbalimbali katika mnyororo wa thamani wa nyuki ili kuona kwa pamoja ni vipi kama nchi tunaweza tukaboresha maeneo mbalimbali ambayo yanaweza kutusaidia kukuza uzalishaji na uuzaji nje wa mazao yanayotokana na nyuki. Shida ni kama nilivyosema kwamba bado halijatiliwa maanani sana hapa nchini. Kwanza ukiangalia wafugaji wa nyuki walio wengi ni wakulima, kwanza ni wazalishaji wadogo wadogo, hasa wanaopatikana vijijini, ni wazalishaji wa moja moja ambao wanafuga kwa uwezo kidogo walionao huko kijijini. Kwa hiyo uzalishaji bado ni mdogo kwa sababu ni wa watu binafsi. Bado pia nguvu ya serikali ambayo imewekezwa katika ukuzaji, uzalishaji na usindikaji wa mazao ya nyuki bado nao ni mdogo. Lakini bahati nzuri ni kwamba kwa sasa tunayo sera ya nyuki ya asali, lakini pia tuna mkakati na sheria ya mwaka 2002. Kwa hiyo tumeanza tuna mkakati unaoendelea pale Kigoma na mikakati mingine mbalimbali ambayo sasa inajaribu kuinua, kukuza uzalishaji na uchakataji wa nyuki. Na bahati nzuri wenzetu wa Benki ya Dunia pamoja na Shirika la Fedha la Dunia wameona kwamba tuna changamoto kama nchi. Kwa hiyo kidogo wameingiza mkono wao kupitia shirika letu la SIDO kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kusaidia au wazalishaji wadogo wadogo Na wasindikaji wadogo wadogo ili kuweza kukuza viwango vyao vya uzalishaji, kukuza ubora wa asali na mazao mengine ya nyuki wanayozalisha, ili nchi Tanzania iwe ni moja ya nchi zinazo export mazao ya nyuki kuanzia sasa na miaka inayokuja. Ni kama nilivyotangulia kusema ni kwamba ipo mikakati mbalimbali ambayo imeshafanywa. Kwanza tunayo sera, lakini tuna sheria. Na katika kutekeleza hiyo sera pamoja na sheria ipo initiatives mbalimbali ambazo zinashafanywa. Katika mkoa wa Kigoma nimetaja wakati wa hotuba yangu kwamba kuna initiatives za serikali zimeanza, lakini katika mikoa ya Singida na Dodoma ipo mikakati mbalimbali ambayo inaendelea katika kuhamasisha uzalishaji mdogo mdogo na wasindikaji wadogo wadogo kuanza uzalishaji wa mazao yanayotokana na nyuki. Na sasa tunapanga kama nchi kuangalia soko la nje, export, kwa maana ya export market. Yes.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.